Angela, na wewe umekuja, usitake kuniambia kwamba umekuja kwenye hii harusi ya kipumbavu, kwa sababu hakuna kitu chochote cha kufurahia hapo. Kaka yako yupo? Hayupo. Wewe umekuja kama nani? Usitake kuniambia huyu mwanamke alikupigia simu na kuja, kwa sababu nitashangaa sana. Sikutarajia kukuona. Ni kama unamsaliti kaka yako, maiti yake huko chini alikodhikwa ardhini, atafufuka akigundua usaliti uliofanya. He, yaani na wewe badala ungekaa uweze kumfundisha huyo mtoto. Yule mtoto unafikiri ana maadili? Amelelewa na mama tu, baba yake alikufa. Umekaa hapa wewe ndo ulikuwepo dada kipenzi, lakini sijakuona ukiwa unamfundisha yule mtoto namna gani ya kuweza kuishi huko anakoelekea. Anavaa viguo vya ajabu, anatoka mabega wazi, mwanamke mzima. Unataka mimi nisije? Alafu ni nani ambaye atamfundisha huyo binti kama wewe mwenyewe umeshindwa? Hivi Angela, unajua ni kitu gani unachokiongea? Mimi nikakaa nimfundishe yule mtoto ambaye ana tabia za ajabu kama mama yake? Siwezi hata siku moja kuweza kumsaliti kaka yangu. Yule mwanamke unajua kabisa alikuwa ni mchawi na ndiye aliyemuua kaka yetu, lakini wewe umeshindwa kuliona hilo. Unaenda kujiunga na watu ambao waliondoa uhai wa kaka yako. Wewe ni mwanamke wa namna gani? Alafu unataka kusema eti Angela wewe ni mwema. Nimeshangaa sana sana. Doini, ni kaka yupi unayemzungumzia? Ni yule ambaye alikuwa anapenda mke wake. Sote tunajua kaka yetu alikufa na ugonjwa gani jamani. Huyu mwanamke tumeshamtesa sana, lakini kila tukijaribu kumtesa Mungu anatafuta sehemu ya yeye kutokea. Hivi wewe huoni kwamba huyu mwanamke anakwenda kufanikiwa? Huoni hata huyo mtoto wake nasikia anaolewa kwa tajiri? Ungetakiwa tu kusimama kama shangazi, angalau kwa uzee uliofikia, hata ukiumwa uweze kupata mahali pa kutibiwa. Yaani kuliko mimi niende yani nikaungane na wao, niende nikakae karibu na wao, ni bora nife, nasema bora nife na huo ugonjwa unitoe katika hii dunia, nianze nikaungane na ule mwanamke mchawi alimuua kaka yangu, aliua kaka yangu. Nani ambaye ajui? Alinyonga mpaka kidogo kaka yangu pumzi kakata. Nakwambia hakuna ugonjwa wote ambao umekushika ukakupelekesha ukabaki umekonda, yani kichwa kikabaki kama vile ile shilingi 50. Hujaumwa vizuri sawa sawa, unapayuka kwa sababu ni mzima. Siwezi kukasirika kwa watu ambao wenye pesa, siwezi kukasirikia chakula. Nimeitwa ni kama shangazi, nitakaa pale mbele, nitatembea nikiwa ni kifua mbele. Kwa kweli bosi, mimi nimejitahidi sana kufanya kazi na ule msichana, lakini ni mtu ambaye haelewi. Bosi, mimi ni HR katika hii kampuni, thamani yangu iko wapi kama watu wanashindwa kuniheshimu? Na hawa watu wana kiburi kwa sababu wewe ndio uliyewaleta. Bosi, tunafanyaje kazi hivi? Inabidi kila mtu aelewe ngazi aliyotoka ili aweze kuniheshimu. Mimi ndo meneja mwajiri. Sasa kama mtu amheshimu meneja mwajiri, atamheshimu nani tena? Umeshindwa kufanya naye kazi ama haumtaki kwa sababu hakusoma? Najua kabisa yule binti hampendezi naye yeye kuwepo hapa ofisini, lakini nilishawambia tokea kitambo kirefu kwamba yule hana mahali popote anapokwenda. Nilimleta katika hii kampuni ili aweze kujifunza na kufanya kazi, na iwapo mngemchukulia katika ile ngazi aliyopo, maana yake mngeweza kuelewana vizuri. Sikatai iwapo kuna makosa yoyote yanayotokea mimi kuambiwa, kwa sababu ni mtu ambaye niliyemleta. Bosi, mimi sikatai kuweza kufanya naye kazi, lakini ajue mipaka yake, ajue kama yeye ni mfanyakazi tu mdogo mdogo, ajue na awe na nidhamu, na pindi anapoelekezwa awe tayari kuweza kuelekezekeka. Anajipangia kazi mwenyewe. Hebu angalia, amekaa katika kompyuta, atakapojaribu kufuta mafaili wakati sote tunajua kabisa hajasoma, nani mwingine ambaye ataweza kuyarejesha hayo mafaili? Hicho ndicho ninachopigania bosi. Kukaa kwenye kompyuta kukatazwi ni mojawapo ya yeye kujifunza, kwa sababu yuko hapa kwenye kampuni ili aweze kujifunza, yuko hapa kwenye kampuni ili aweze kupata ujuzi. Nani ambaye atakayemsaidia kupata ujuzi kama sio nyie? Sote tunajua hapa katika hii ofisi tunafanya kazi kwa kompyuta. Kuna kifaa kingine ambacho tunatumia? Hatutumii madaftari hapa. Data zetu na kila kitu chetu tunahifadhi katika kompyuta. Hayo mafaili Yamekaa pale tu in case of anything, lakini kifaa kikubwa ni kompyuta. Neta, you have to understand na kumfundisha kwa bidii. Nakuelewa bosi, lakini sasa. Lakini nini tena Neta? Kinachotakiwa ni nyinyi kufanya kazi. Unajua mimi nina majukumu mengi ambayo natakiwa nifanye. Tafadhali hebu nenda kamfundishe hiyo kazi ambayo anataka kuielewa, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Pole kama kuna mahali popote alipokukosea, nitajitahidi kuzungumza naye. Karibu sana mpendwa mteja wetu, wakati mwingine uje, tunakuwaga na ofa mbalimbali, hasa kipindi cha weekend. Mtu akinywa bia nyingi huwa tunampa moja kama zawadi. Kwa hiyo usiache kufika kila wakati, lakini pia walete na marafiki zako ambao uko nao, utajipatia bia nyingi zaidi kwa bei nafuu. Kwa hiyo mimi nimefurahi na natumai na wewe pia umefurahi kuweza kuwa katika baa hii, si ndio eh?
Asante sana, lakini mimi sio mnywaji wa pombe kihivyo na sina marafiki wengi sana, lakini nilichokifurahia ni huduma mlionipatia. Naitwa Lorenzo. Tunaweza kufahamiana zaidi, ukaweza kunipatia namba yako, na wakati mwingine nikiwa nataka kuja uniandalie supu nzuri ya kongoro kama ulioniandalia leo. Nitafurahi sana.
Sawa Lorenzo, nimefurahi kukufahamu. Karibu sana, na usijali kuhusiana na namba yangu, nitakupatia wewe ukihitaji tu kula kongoro ama supu ya kuku wa kienyeji ama pia ng'ombe, utaniambia mimi nitakutengenezea supu nzuri na nakuhakikishia katika baa yetu hutojutia hata wakati mmoja, kwa sababu tunapika kwa usafi na tunafanya kilicho bora kabisa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa na nimefurahi sana sana tena kwa huduma yako. Ngoja nikwambie, kwa sababu umenifurahisha, mimi katika pesa ambayo niliyoitoa, ile chenchi inayorudi utaiweka mfukoni, sawa? Alafu kitu kingine ni kwamba usisahau kunipatia namba zako za simu, ni muhimu kwa sababu unajua sisi watu ambao hatujaoa tunakula sana nje.
Nimekuelewa na usijali. Huduma nzuri hapa ndo mahali pake, na katika baa yetu tunapenda kuona tabasamu la wateja wetu.
Jamani, wewe kijana tena umetokea wapi? Unagonga mlango kama vile unataka kung'oa na kitasa chenyewe. Huo ujasiri unautoa wapi?
Ah, mamangu, shikamoo. Mimi nilikuwa namuwahi, kuna mrembo mmoja huku ndani anakaa anaitwa Rian. Aliniambia nikifika hapa nigonge mlango, na nyumba yao ni kubwa sana, ni ngumu kuweza kusikia. Alafu nilikuwa namkimbia yule mzee, unajua wakati mwingine alinirudisha bila mimi kumwona huyu Rian. Ndiyo maana nikawa nagonga mlango angalau basi hata aweze kufungua.
Umekuja kumwona Rian? Rian hayupo. Unanisikia kijana? Na hapa sio kitengo cha kuja kuingia wahalifu, manake sura yako imekaa kama mhalifu. Alafu uachane na mtoto wangu, huna chochote ambacho unaweza kumpa. Unajiona wewe unafanania na hili jumba tunalokaa sisi. Tunakaa kwenye kasri bwana, wewe unakaa wapi? Umekuja na nini? Kwanza unanuka jasho kama vile ng'ombe ambayo imechomwa na moto mwingi. Tafadhali naomba utoke hapa.
Samahani mama, mimi ni mchumba wake halali kabisa na Rian, na mimi naye tumekubaliana kwamba tunataka kuoana. Unajua mimi ni tajiri, nina pesa nyingi, lakini hizo pesa ni za baba yangu. Yeye mwenyewe atanikabidhi hivi karibuni kwa sababu anakaribia kufa.
Hivi wewe kibwengo mshumaa, unafikiri mimi simjui mtu ambaye ana pesa? Anaweza kuwa ananuka kama unavyonuka wewe. Hilo kijasho kama la kondoo unalonukia, kweli unaweza kuwa na pesa? Unaniona mimi kama mtoto mdogo eh? Unaweza kumdanganya Rian kwa sababu yeye hana utambuzi, lakini sio mimi mama yake. Huyo baba yako ndo aliyekuvalisha makoti ambayo yamefungwa na kufuli.
Namna gani ulivyokuwa mshamba. Toka na kichwa chako kama vile chubuku la pombe.
Sawa mama, nisamee sana, nilikosea nyumba.
Tena ukimbie nisikuone hapo, nikaja nikakuvunja hiyo miguu. Mwangalie mbariga zake, kichwa limekaa kama vile pombe ya kienyeji, halafu ananiambia ana pesa. Nisikuone wewe, changanya hiyo miguu. Na huyu mlinzi sijui ameenda wapi kupisha vibaka waingie ndani kwangu.
Mi nachukia watu wanaonidharau jamani, wananidharau. Kwani mimi sina pesa? Kale kamama kanajikuta ni nani jamani? Ningeweza kumpiga hata kichwa. Ah, kamama kanaongea kale mpaka masikio yanauma. Kanaongea utasema kameokotwa jalalani bwana. Ah, utajiri utajiri kitu gani? Hata sisi pia tuna haki ya kuishi, watu ambao hatuna pesa. Nimetoka zangu, nimepiga zangu nguo zangu, mchongo bambam, alafu kamama kanakuja kananiongelea upuzi. Ah.
Justin, huwezi amini kile ambacho mama yangu alichoniambia. Hamna kitu kinachoniuma kama hicho. Mama yangu anajua mahali yule mhalifu babangu alipo, lakini hawezi kuniambia kwamba babangu yuko wapi. Ananyamaza kimya na kuficha siri za baba. Yaani anajidai yeye na baba wako katika gari moja. Alafu kitu kingine kinachoniumiza zaidi, nina ndugu mwingine, alafu anakuja kuniambia kwamba huyo ndugu ni mmoja wa mtoto wa Frenki. Nikiangalia Frenki ana watoto wawili tu, baba yake na Ryan, Ryan na Robert. Maana yake Ryan ndiyo dada yangu.
Eti unasema Ryan ni dada yako? Inawezekanaje? Sidhani kama hii inaweza kuwa ni sawa.
Unashangaa nini Justin, kwamba utakuwa umemchanganya mtu na dada yake? Hivyo ndivyo mamangu alivyoniambia, lakini sitaki kabisa kuweza kuwa karibu na huyo Ryan tena hata dakika moja, asije akafikiri kwamba mimi ni ndugu yake, kwa sababu siwezi kumpa nafasi hata dakika moja. Alafu kitu kingine, nimemwambia mama yangu aende huko kwa mamake Ryan, aende akamwambia kabisa, asije akathubutu kumwambia kwamba Ryan mimi na yeye tuna undugu, kwa sababu siutaki. Baba yangu anataka iwe hivyo, lakini mimi sitaki.
Kinachonishangaza na kunitatanisha, hii inawezekanaje? Mpaka mmefanikiwa kuwa wakubwa namna hii, na ina maana mke wa Frank aliweza kuchepuka na baba yako na baba yako alichepuka kwa mama yako. Nini ambacho kilitokea hapa? Ah, jamani, dunia ina maajabu mengi. Hii sasa ni kiboko, imewezaje jamani? Ah.
Sidhani kama kuna cha kushangaa hapa Justin. Na nachokiona mimi, hawa watu walichanganyikiwa na wakawa hawana akili timamu, kwa sababu mimi sielewi. Ukiniuliza mimi hayo maswali yote, na mimi mwenyewe najiuliza katika kichwa changu, sikuwahi kutegemea hata siku moja baba yangu ataniangusha kiasi hiki. Alafu anasema kwamba kwa mwanasheria aliandika kila kitu, mama aende. Unaona jinsi ambavyo hawa watu wanavyocheza na akili za watu. Ndio maana nikakwambia tufunge ndoa yetu.
Ryan, hebu niambie, ni kitu gani hicho ambacho umesema ni cha haraka sana unataka kuzungumza na mimi? Kwa sababu mimi ninavyojua ni tunaishi nyumba moja katika nyumba yangu, lakini huwezi kuniita baba wala huwezi hata kuamka kusema kwamba baba, sijakuona muda mrefu, nimekuja kukusalimia. Yale mapenzi ya kama zamani ni kama vile yamepotea. Haya, niambie, nini leo kimekuleta ofisini kwangu?
Baba, nilizoea kukuita dadi. Natamani kama ningeendelea kama zamani, lakini naona umbali ambao tulioko nao kwa sasa. Naona kabisa unaona kama mimi sio mtoto wako. Umeniweka mbali na kunitenga mbali. Hunipendi kama unavyompenda Robert ama unavyompenda Kate. Mimi ni wa tofauti. Naweza nikawa sina elimu kama aliyokuwa nayo mwenzangu, lakini bado ni mtoto wako.
Sijawahi kuonyesha tofauti iliyoko katika watoto wangu. Watoto wangu wote mimi nawapenda na kuwajali pia. Ryan, nadhani umesahau, wewe ndio ulionikosea mimi na kuonyesha utovu wa nidhamu mbele yangu mimi. Wewe ndio ambaye uliamua kukaa mbali na baba yako. Wewe ni mtoto wangu na sikuwahi kukuonyesha tofauti yoyote. Okay, anyway, hebu niambie, leo umekuja na lipi mama?
Dadi, nisamee kama kuna mahali ambapo nilipokosea, lakini sitaki tena uendelee kuwa mjinga ama kufanywa mjinga. Sina maana ya kukutukana dadi, lakini mami anakuchezea mchezo. Kuna siku alinipeleka kwa mwanaume na kunitambulisha, ilikuwa ni baa. Akaniambia kwamba yule ni baba yangu. Yule mwanaume alikuwa ni kama takataka, mwanaume ambaye hapendi kitu chochote kinachohusiana na mimi, hataki kwanza kuona watoto wa kike. Nilikuwa na hasira na nilimchukia yule mwanaume. Sasa juzi juzi nimepokea ujumbe katika simu yangu unanitishia na kuniambia kwamba nina dada yangu, na mimi dadi siko tayari kabisa kuweza kuona hao ndugu zangu wengine.
This is ridiculous. Mama yako anawezaje kufanya upumbavu katika nyumba yangu bila kunishirikisha? So alikutafutia baba yako. Wakati wote nimekuwa nikimuuliza baba yako ni nani na hakuwahi kuniambia. Okay, sawa. Hebu niambie, wewe unataka mimi nifanyeje?
Naona msukule umetoka kazini sasa. Eh? Huyo mwanamke mpaka kutoe kibiongo cha mgongo ndipo utakaposhika adabu, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anakuambia kitu chochote. Yaani umebaki unamtumikia huyo mwanamke kuanzia kile kiduka chake kilivyokufa mpaka sasa hivi ndo unarudi nyumbani, unarudi tena mikono mitupu. Huyo mwanamke kashakufanyisha kazi, kachukua pesa zote, na wewe unarudi ukitembea kifua mbele, huna chochote. Mm? Eti wewe Akida umekuja kwa mama yako.
Lakini mama, mimi sina mama Mangare, tunapiga vibarua. Tunapiga vibarua ili niweze kukusaidia. Alafu mama, kule bado hatujapewa pesa. Kule bado wamesema kwamba tukimaliza kile kishamba ambacho wametupatia ndipo watatupa pesa. Hapo kwa mama Mangare mimi nilikuwa tu namsaidia kupika, nikapata chakula. Sasa mama, unataka mimi nifanyeje? Nikikaa nyumbani unanipigia kelele, nikitoka unanipigia kelele. Nitafanyaje?
Nataka upande huku mgongoni kwangu. Wewe huwezi kujisimamia mwenyewe mpaka uende na huyo mwanamke eti mnaenda kufanya vibarua. Ni vibarua gani hivyo? Hata siku moja uonekane, hata ukija na pesa hapa nyumbani. Kila wakati unaonekana wewe ndo mwenye njaa, mwenye shida. Shida zimekung'ang'ania mpaka kwenye meno. Alafu unasema unanisaidia. Unanisaidia na nini wewe? Umeshindwa kunisaidia wakati yule mwanamke alipokuwa na duka, sasa hivi ndo uweze kunisaidia wewe Akida? Na bora umekula huko, kwa sababu sikukuachia chakula.
Yaani mama, sasa mimi nitapata wapi hizo kazi za vibarua? Mama Mangare ndio anayejuana na watu. Akienda huku anamwita Mangare, Mangare, wanampa na vibarua. Sasa mama, mimi nitatoa wapi vibarua? Jamani mama. Mama Mangare ndiye anayenisaidia. Ndiye anayepambana kijeshi, kijemedari. Mama, usijali, haya maisha tutatoboa tu. Sijui tutatoboa kwenye ngozi gani, lakini najua tu tutapata mpenyo, tutoboe hapo hapo.
Hata wewe pia naona umeshatoboka kabla hata hujatoboa hayo maisha. Usiniletee ujinga hapa.
Hey, na kuona Bishosti, nimesikia unafukuzwa huko, nasikia huku kumekushinda. Ulifikiri kwamba unakuja kukaa bure? Au ulijua nyumba ya Kijeba? Uanze kumfuata Kijeba, Kijeba akupe pesa, basi maisha yaweze kuendelea. Kumbe jamani, umekutana na bibi. Bibi huyo nakwambia nongwa na nongwa kama kitu gani? Eh? Ha. Na umeparara. Anza kupaki mizigo yako. Mimi ningekuwa wewe ningetoroka hata usiku wa manane. Kwa sababu utanyang'anywa kila kitu.
Kwani mimi nimekukosea nini? Najua kabisa wewe ni mmoja wa watu ambao hawataki mimi niweze kuwepo hapa. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi napitia tu changamoto, lakini hiyo kodi nitailipa. Sina haja ya kukimbia na nitapambana, nitaweza. Ongera wewe uliyeolewa, una mtu ambaye anakusaidia, bwanako anayefanya kazi. Sisi hatuna hata wa kutusapoti.
Yaani mpaka sasa hivi kumbe hujajua umenikosea nini? Hujajua tu. Wacha nikwambie kitu kimoja msichana. Mimi sipendi kukaa karibu na watu ambao hawajaolewa na kuona macho yako yalivyokaa juu juu kama chura vile. Chura tena chura yule ambaye hataki hata kutoka kwenye maji. Unamwangalia bwanangu kwa matamanio. Unatamani uwe katika nafasi yangu. Unatamani hata unikate kichwa. Lakini usijue riziki ya mtu ambaye amemwandikia Mungu ndiyo ya kwake. Bwana we, ondoka. Ondoka aje mtu ambaye ameolewa.
Unafikiri kwamba sisi tumependa kutokuolewa? Unafikiri kwamba sisi tumependa kuishi maisha ambayo tunayoishi sasa hivi? Sikiliza nikwambie dada yangu, haya ni maisha tu, na kusema kweli yatapita, na shida tunazopitia sasa hivi hazitokuwa za kwetu milele. Tambua hata wewe maisha yanaweza yakabadilika. Ni kweli naweza nikawa napata ugumu sana katika kulipa kodi, lakini mbele yangu naona kuna nuru.
Bibi we, hebu usinitishie maisha. Chukua huyo Nuru, kusanya na mwingine Kuluthumu, kusanya na mwingine na mwingine, nenda kaanzishe maisha. Usinitishe bwana. Hebu nenda bwana. Mwana kwenda. Tena wewe ndo unanitia kiweru, kiweru kweli kweli.
Nimeamua kukuajiri katika position hiyo kwa sababu kwa sasa ndipo tunataka mtu wa namna hiyo. Kama utakubali, lakini kama hutokubali basi itanibidi nitangaze kazi huko nje. Unajua watu wengi sana wana shida na hawana kazi za kuweza kufanya. Lakini mimi nimekufikiria wewe, na iwapo itatokea position nyingine ukaonekana kana kwamba uko competent, basi tutakupatia hiyo nyingine. Lakini kwa sasa tutataka uanze warehouse kama utaweza.
Kusema la ukweli, katika nafasi ambayo niko nayo kwa sasa siwezi kuchagua kazi, na hiyo kazi mimi nitaifanya, lakini nakuomba uendelee kuniangalia. Hata ikitokea administration, ikitokea kazi yoyote ya mambo ya project, research, mimi niko tayari kuweza kuzifanya. Lakini pia nikushukuru sana kwa kuweza kunifikiria kwa kweli, na nitashukuru pia kwa kuweza kunipatia hiyo ya warehouse.
Kama umekubali kuja kuanza kazi, unaweza kuja kuanzia kesho mapema kabisa saa 2, na utapatiwa maelekezo yote. Kuna mtu utakutana naye na atakuelekeza. Tafadhali usijali, ukiwa na tatizo muda wowote niko hapa na nitakusaidia. Sitokuchukulia kama mtu baki, nitakuchukulia kama ndugu, kwa sababu una undugu na mama yangu. Japokuwa ndo hivyo tena, lakini nyinyi ni ndugu.
Kiukweli nashukuru sana. Sikutarajia kazi hii kwa muda mfupi niliokupatia. Lakini pia niseme samahani. Naona aibu kwa kile dada yangu alichokifanya na kuizalilisha familia yenu. Kwa hiyo usinichukulie kama dada yangu. Mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu la kufanya kazi na ili niweze kumtunza mama yangu. Nashukuru tena zaidi ya sana.
Usijali kwa hilo, lilishatokea na tumeshasamehe. Na wala usijali kuhusiana na eti kwamba nitakuchukuliaje. Mimi nimeamua kukuajiri kutokana na yale ambayo tuliongea mimi na wewe. So karibu sana.
Ina maana baba, umeamua kutembea na huyu mwanamke ambaye ana miguu yote ya kushoto huku ndani. Msichana wako wa kazi umeamua kumgeuza wewe kama mwanamke wako, na unaona hilo ni sahihi kabisa. Mimi kijana wako mkubwa niko huku ndani, na nyinyi bado mnaweza mkakaa hata kwenye makochi, mnatizama TV, mnakumbatiana, mnatoma sana, na mimi niko pale mzee Karungi. Hiyo ni tabia gani baba yangu eh? Eti sasa kama unaona kwamba huwezi kukaa hapa nyumbani, huwezi kuvumilia joto lililopo, kwa nini usiondoke? Aliyekuambia mtoto mdogo yule ni nani? Anavaa nepi? Umemwona na mayale mapampas. Si mtu mzima yule. Yuko chini ya miaka 18. Mtoto mdogo ni nani? Umemwona analia? Ha? Umemwona analia yule kama mtoto mdogo au ananyonya maziwa yule? Sikiliza nikwambie Aaron, wewe ni mtu mzima. Tafuta familia yako. Nenda kaianze familia yako. Mambo yangu na nani achana nayo. Yule ni mama yako mdogo. Unasubutu kabisa kusema yule ni mamangu mdogo? Mamangu mdogo wapi? Baba, siwezi hata dakika moja kumuita yule mwanamke eti mamangu mdogo. Baba yangu umenikosea sana. Niondoke niende wapi? Wewe unajua kabisa hekaheka zangu za maisha. Bado maisha yangu hayajasimama. Hujataka kunisaidia mimi kama kijana wako. Bado umeshaleta mwanamke kangine. Na hapo umeenda kukafungulia biashara. Na mimi kijana wako niko nalinda mageti ya watu. Ulitaka mimi nifanyeje? Ulitaka mimi nifanyeje? Wewe ni kijana. Wakati mimi nikiwa na umri kama wa kwako nilianza kutafuta vya kwangu, na ndio maana unaniona niko nyumbani kwangu. Nina gari yangu, Na bado unaendelea kufanya kazi. Hukutaka kusoma. Hiyo kazi ya ulinzi ndio uliochagua. Ulitegemea mimi nifanye nini? Nikwambie achane na ulinzi, alafu nije nilishe baba mtu mzima? Aaron, kile ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Wacha kunipotezea muda wangu. Mke wangu ananihitaji nikapate kulala usingizi mnono.